Daktari Mohamed Hamisi.
Niambie Malkia Mzungu, unawaka.
Kwema.
Unawaka ndani ya hoteli ya nyota 5 unawaka mama.
Acha bana. Mimi tena.
Waka tu. Hii ndio Simba, lazima uwake.
Asante.
Niambie.
Na umependeza sana.
Nimepoa, niko vizuri.
Umepata mwaliko kutoka kwa chama lako.
Ya special invitation. Wanatambua kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo lazima tualikwe kuna event kama hizi, tuje kushuhudia kwa macho, tuje kushuhudia kwa masikio, sio kuambiwa. Jambo kubwa limehappen hapa, tukio kubwa la kinchi kwa mara ya kwanza toka mpira wa nchi umeanza mwaka 1965 ndo uasisi wa nchi kwenye ligi kuu umeanza. Leo tukio kubwa limefanyika, udhamini wa bilioni 2 kwa mwaka kwenye sehemu ya jezi. Ni udhamini very fantastic, wow, haujawahi kutokea toka nchi imeanza. Kwa hiyo tukio kubwa ambalo wadau kama sisi wa soka lazima tuwepo kuangalia, je, ni kweli au kanjanja? Tumechungulia kweli, ni kweli.
Ulichokiona?
Tumemwona mwekezaji, umesikia kauli yake. Miongoni mwa changamoto ambazo tulikuwa tukizungumzia, mimi binafsi nilikuwa ni mmoja wapo kuzungumza why jezi inachelewa kufika tena ndani ya kosa Simba, why jezi hatupati kwa wakati kuelekea msimu mpya, msimu uliopita na msimu huu the same, jezi inachelewa kuelekea tukio kubwa la Simba Day. Why? Nikakaa chini kwa akili yangu timamu, nikaandika proposal, yani agenda, nikaenda kumwona CEO wa Simba Bwana Imani Kajula pale ofisini. Boss, tuna agenda 5. Agenda ya kwanza ni usajili, which is inaendelea vizuri, umeona. Agenda ya pili ni kuhusiana na jezi. Kwa nini jezi za Simba zinachelewa? Hii ni kero kwa wanachama wa Simba na mnatunyima haki yetu sisi walaji wa huduma hii bora sana kupatikana, umeelewa? Ninashukuru tumepata kiongozi mwenye maono, kiongozi ambaye ni msikivu, alinisikia pamoja na kelele zingine za wanachama, amezikusanya, amezifanyia kazi kwa vitendo. Leo anakuja kutujibu kwa vitendo hapa. Ametuletea mzabuni mwingine mpya, Sandaland the only one, anakuja kuwa ni mdhamini kwenye eneo la jezi za Simba kwa muda wa miaka miwili. Kwa mwaka mmoja anaweka bilioni 2, kwa miaka miwili anaweka bilioni 4. Wow, ni hela nyingi na ndio udhamini ambao umevunja rekodi kuliko udhamini wote. Na ametuhakikishia Sandaland kwamba hakutakuwa na justification yoyote ile kwamba jezi zimechelewa, zimekwama Kigoma, au jezi zimechelewa zimekwama baharini, au zimeliwa na nani. Hapana, atatuletea jezi kwa wakati kabla Simba Day. Nchi nzima, wapenzi wa Simba na wanachama, tutavaa jezi zetu kwa madaha. Tunaelekea wiki ya Simba Day tukiwa tuko full mkoko, jezi yetu mpya kitupendeza kwenda kuandikisha ufunguzi wa ligi kuu NBC msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa tumefurahi, tumeenjoy, tumeridhika.
Unatamani kuona nini katika jezi zenu hizo mpya ikiwa na mdhamini ni mpya kabisa?
Kwanza maboresho, tupate jezi ambayo inaendana na thamani ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba sasa hivi Afrika ni klabu namba 9 barani Afrika, ni klabu bora sana, ni klabu ambayo inawakilisha nchi kwenye msimu ujao wa CAF Champions League. Itasafiri sana, ndege itapanda sana, itakwenda Morocco, itakwenda wapi, everywhere all over Africa. Tunahitaji tupate jezi yenye brand nzuri, material wise, unaelewa vizuri, lakini pia designation, kwamba idesigniwe vizuri, iwe ni ya kiwango ambacho ukiiona unasema kweli hii jezi naweza kaenda kwa ukweni nikatoa mahali na nikapokelewa na nikachukua jiko. Hicho ndicho ambacho tunataka kukiona kwenye huu upande wa jezi msimu huu unaokwenda wa 23-24. Hicho ndio ambacho tunamwambia mwekezaji ambaye amekuja kwa mara nyingine kwenye eneo hili kwamba kwanza material wise yawe material bora. Pili, designation, design iwe nzuri ambayo inaendana na klabu namba 9 barani Afrika. Haiwezekani ukawa klabu namba 9 barani Afrika alafu unavaa jezi sambamba na vitimu vingine vidogo vidogo huku chini. Haiwezekani. Hii ni timu kubwa, lazima tuwe wa mfano kama ambavyo tumekuwa mfano kwa matukio mengi barani Afrika, kama ambavyo tumekuwa mfano kwa matukio mengi hapa Tanzania. Sasa this time around tunataka tuwe mfano kwa watu wengine mpaka hao majirani waombe po.
Sawa, kitu gani ambacho umekifurahia sana kwenye tukio hili la leo?
Tukio leo kwanza nimefurahia event yenyewe kwa ujumla, namna ambavyo imeandaliwa, muonekano, appearance, lakini pia mpangilio wa matukio, lakini pia nimefurahia namna ambavyo idara ya habari na mawasiliano pamoja na content creator wa Simba ambavyo walivyoandaa ile speech ya CEO. Speech ya CEO ilikuwa ni speech ya vitendo, sio speech ya maneno. Ile digital movement, yani ile digital display kwenye screen, namna ambavyo ina portrait pale kwenye screen was very fantastic. Anaelezea wakati huo unaona, unanielewa, ilikuwa imepangiliwa vizuri, lakini ameelezea vision. Wanataka iwe ni African leading club. We need to be African leading club. Yani tunataka tuwe ni klabu kubwa barani Afrika tena ya mfano. Tumetoka kwenye milioni 100 kama Kassim Dewji ambavyo umesikia anasema, tumeenda kwenye milioni 400 baada ya kuja CEO, baada ya kuja Try Again. Tutoka milioni 400 kwenye udhamini wa jezi, tunakuja kwenye bilioni 1 udhamini wa jezi. Then tunakuja kwenye 2 bilioni. Ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo hilo nimelipenda leo, lakini kingine nimependa ambavyo mashabiki na wanachama wa Simba tumeheshimishwa leo.
Kuitwa pale kwenye front, kwenye stage kwenda kupiga picha za kumbukumbu. Hiyo ni maana gani? Klabu ya Simba na viongozi wake wanawaheshimu na kuwathamini hawa wanachama ambao wana support. Kwa hiyo management ya Simba ina viongozi ambao wana weledi, wana utu, wana maarifa, lakini pia wanatambua mchango ambao sisi wanachama mashabiki tuna inject kwa nguvu zetu, kwa jasho, wakati mwingine kwa pesa, kuisukuma hii Simba yetu iende mbele. Hicho ndicho ambacho kimekuwa kitu bora kikubwa kwangu, lakini pia kwenye engo zima ya mashabiki wengine. Umeona wenzetu jezi zinatambulishwa, hawakutambuliwa. Kuwa verified is more important. Unaelewa vizuri? Wenzetu upande wa pili umeona nani anatambuliwa, lakini kuna watu kutwa nzima wako na timu wanasafiri nchi nzima kwenda kuangalia vilabu, wengine mpaka nje ya nchi wanakwenda.
Mbona ametambulika?
Hawatambulika kwa lipi?
Mpaka rais amewataja.
Ni rais wa nchi.
Rais wa nchi.
Nazungumzia klabu yao. Nazungumzia klabu yao. Unafikiri Mama Samia mimi anijui? Subiri, ukitaka kujua Mama Samia ananijua, subiri msimu ujao tunapopeleka kikombe pale Magogoni.
Na uhakika kabisa mnapeleka kombe.
Kikombe cha CAF.
Mnatoa ubingwa msimu ujao.
Kikombe cha CAF Champions League, kikombe cha ligi kuu, kikombe cha FA mwaka kesho tukialikwa sisi. Alafu tutajua Mama Samia ananijua au anijui.
Kwa nini umejiamini sana kusema kwamba msimu unaokuja mnatoa makombe yote nyinyi Simba Sports Club?
Msimu ujao tukikosa ubingwa naacha kushabikia mpira. Naenda kulima kwetu Kigoma.
Kwa nini umejiamini hivyo?
Kwa jinsi tulivyojipanga, tulivyo na uchungu, tulivyo na mikakati bora, viongozi walivyojiapiza, na namna ambavyo tuna mambo yanavyokwenda, mifano ndo kama hii unaiona. Msimu ujao the next championship wa ligi hii Tanzania ni Simba Sports Club. Na tukikosa ubingwa, mimi naacha kushabikia mpira toka siku hiyo, nafanya shughuli zingine.
Unasema weka akiba maneno. Shukrani sana.
Shukrani sana, na teknolojia huwa haifi. Ogopa Mungu na teknolojia. Na nimesema makusudi kwa sababu tunaongea na TV hapa ili iwe recorded, iwekwe kwenye Hansard kwamba tusipochukua ubingwa msimu ujao mimi sishabiki tena mpira.
Sawa, Mohamed Hamisi daktari, shabiki mchambuzi wa Simba Sports Club, tumezungumza naye hapa na yeye alikuwa akishuhudia mdhamini mpya wa jezi kwa Simba Sports Club, Sandaland the only one. Umeweza kuona hapo kwa namna gani ambavyo mwenyewe amefurahia kweli kweli na viongozi wa Simba Sports Club kuweza kuwaheshimisha mashabiki na wanachama wa Simba kualika katika shughuli hii. Mimi naitwa Jane Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.